Umesema umeziona. Umeziona ngapi?
Tatu anashinda.
Tatu Simba anashinda.
Naam.
Hebu niambie hiyo jeuri unaitoa wapi?
Jeuri sio usajili uliofanyika dirisha dogo shekhe. Kila mtu ana hamu, kila mtu anagombania anataka goli. Na haki ya kusema tatu. Tunashinda tatu bila nia yote.
Nani ambaye anaweza kuhusika zaidi katika hizo tatu?
Kila mchezaji mwenye kujituma ndo atapata tatu. Kwa yani kumbania mzima. Lakini goli ile tatu zinashinda.
Dangote, ukipewa ridhaa na technical bench wapangie kikosi cha leo Simba cha kwanza. Tuanze golini na nani? Kasali au tuanze na Hussein Abel?
Yaani wachezaji wote wazuri. Kuanzia Kasali, Bel, tunakuja namba 2 pale Kapombe, tunakuja namba 3. Yaani wote wazuri tu. Wote kwa mwalimu akipanga na tutosheleza.
Kitu ambacho kilikuwa kinasemekana ndani ya Simba kulikuwa na mipasuko kidogo.
Ndio.
Wewe ukiwa kama shabiki kindakindaki wa Simba, unadhani migogoro imeanza kupungua kama ilikuwepo?
Ndio. Mimi nashukuru Mungu ili jambo linaenda kufika tamati, kwa sababu baada ya kutoka ile katiba naona kila kitu kimekuwa sasa down. Tunasubiri mkutano mkuu tuamue yale maeneo yetu. Mkutano wa dharura nadhani mwenyekiti wetu atatuita tukajadili yale ambayo yamepitishwa na serikali. Nadhani sasa hivi tunaenda mwishoni. Nadhani pasa.
Naona mpaka sasa ikiwa ni hafla kubwa ya Simba kwa mujibu wa katiba na maelekezo ya serikali, yule jamaa ndo mkubwa.
Bana, Simba bingwa, Mangungu mitano tena, uchaguzi unamaliza fedha.